Kutokana na mambo mengi yanayoendelea duniani, kama sio nchini kwetu tu, kumekuwa na sintofahamu kwamba mwanamke ana haki gani. Mwanamke ana haki nyingi sana katika jamii. Kwanza kabisa, ana haki ya kumiliki ardhi. Kwa kuliona hilo, kumewekwa sheria ya ardhi kwa ajili ya kumlinda mwanamke ili aweze kupata haki hiyo. Kutokana na jamii zetu kushindwa kutambua kwamba kama mwanamke ni mtu mwingine na ana haki ya kumiliki ardhi. Kama tunavyoona kwenye jamii nyingi, unakuta labda baba anataka kugawa mali au kumetokea na masuala ya mirathi. Wanawake hawachukuliwi kama watu ambao wanapaswa na wenyewe washiriki katika kumiliki ardhi. Unakuta labda baba ameamua kuwagawia watoto wake mali, hususani ardhi. Lakini mzazi anaona kwamba huyu ni mwanamke na nikimgawia hii ardhi hawezi yani haiwezi kawa na manufaa yoyote kwa familia yake, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa aende akaendeleze familia ya mtu mwingine baada ya kuolewa. Kwa hiyo kutokana na hilo kumewekwa sheria ya ardhi ili kuweza kumsaidia mwanamke aweze kupata haki ya kumiliki ardhi. Vile vile mwanamke ana haki ya kijamii. Nikisema haki ya kijamii ina maana kwamba ana haki ya kuchagua mtu anayempenda akaanzisha naye mahusiano kwa maana ya kujenga familia, yaani kuchagua mtu wa kuweza kumuoa. Lakini jamii nyingi huwa inazingatia kwamba kama mtu anahitaji, mwanamke anahitaji kuolewa au binti anataka kuolewa, basi wenyewe wanachokiangalia ni mahari. Watazingatia kigezo cha mahari. Kama huyu mtu anaweza kutoa mahari nyingi, basi ndo wanaona ni mtu anayemfaa binti yao, lakini bila kuangalia kwamba huyo mwanamke au huyo binti na yeye ana haki yake ya kuchagua mtu anayempenda kwa maana ya kujenga naye familia. Kwa sababu tumeona watu wengi sana ambao wamechaguliwa watu wa kuwaoa, ndoa nyingi hizo mara nyingi huwa hazifiki mbali. Kwa sababu kwa hali ya kawaida mtu ukimchagua mtu wako sio rahisi kushindwa kuvumilia yale mambo ambayo mnaweza mkaenda kukumbana nayo katika familia. Lakini unapochaguliwa mtu wa kuoana naye, sio rahisi kuweza kuvumilia hayo mambo.
Tumeshuhudia wazee wetu wa zamani wamekuwa wakituhadisia kwamba sisi kipindi hicho tulichaguliwa. Unaona, huyu mama yako mpaka sasa hivi niko naye, huyu mimi nilichaguliwa labda na baba yangu, mpaka sasa hivi niko naye, nimedumu naye, na ndoa zilikuwa zinadumu.
Ndio.
Hivi kwa nini wa sasa hivi wanashindwa kudumu katika ndoa wakichaguliwa labda mtu wa kuishi naye?
Dunia imebadilika, sio kama ya zamani. Mambo yamebadilika, sio kama ya zamani. Na ndio maana sasa hivi ni vizuri kumwacha mtu amchague mtu anayemtaka kuliko kumchagulia. Unapomchagulia anajikuta ameingia kwenye ndoa na mtu ambaye yeye hampendi, mtu ambaye yani kwa sababu wazazi wenyewe wanaangalia kigezo cha mahari tu. Na kisheria mahari hicho ni kitu ambacho hawakizingatii, hakipo kwanza kisheria. Sasa inapotumika kigezo cha mahari tu, unajikuta umeingia kwenye ndoa ambayo hauna furaha nayo. Umeingia kwenye ndoa ambayo huyo mtu hata kama akikwambia tufanye hivi au tuishi hivi, ni mtu ambaye hauwezi ukamsikiliza. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba mwanamke ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuchaguliwa.
Binti wa sasa hivi wanakuwa na machaguo ambayo wao wanaona kwamba ni bora, lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema sio bora, kwa sababu wanapeleka tamaa zao mbele na zinaongoza akili kwamba ndo machaguo sahihi, na wanapofika kule ndani wanashindwa kwenda sawa, kwa sababu ya vile ambavyo alivichagua sivyo ambavyo vinahitajika kwenye kujenga familia na kujenga maisha. Ndio maana wengi unaona hawadumu, muda mfupi wanaachana. Kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ambavyo ilivyorekebishwa, katiba inaeleza kuwa binadamu wote wamezaliwa huru na sawa, na pia watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Kwa hivyo pia mwanamke yuko sawa na mwanaume kwa mujibu wa katiba.
Tukienda kwenye sheria ya makosa ya kujamiana mwaka 1998, sheria hii imetungwa ili kulinda na kurudisha utu na heshima ya wanawake na watoto. Sheria hii inatoa adhabu kali kwa makosa kama vile ukeketaji, ubakaji na udhalilishwaji wa wanawake na watoto wa kike. Lakini pia sheria za ardhi kama ambavyo alivyozungumza afande hapa, sheria hizi hutoa haki sawa kwa wanawake na wanaume katika kupata, kumiliki, kutumia, kuuza na kugawa ardhi kwa kiwango na masharti yale yale bila ubaguzi. Na sheria za kazi, wanawake wanapewa haki ya kuwa na fursa ya kufanya kazi na kulipwa ujira unaostahili. Pia sheria za kazi zinatoa haki ya mwanamke kufaidi mafao ya uzazi. Tumeona kwenye baadhi ya ofisi na mashirika, lakini pia hata kwenye wafanyakazi wa serikalini ambao ni wanawake wanapata pia haki hizi. Na sheria ya elimu inatoa fursa kwa watoto wa kike kupatiwa elimu. Tumeona kwamba zamani na sasa hivi ni tofauti. Serikali inajitahidi kwenye kupigania swala la elimu, sio kwa wanawake tu, kwa watoto wote kwa haki sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.